Siku zinazidi kwenda kweli. Nakumbuka kama ilikuwa juzi vile ambapo watu walikuwa wanapiga tarumbeta, watu walikuwa wanapiga baruti, watu walikuwa wanashangilia ujio wa mwaka mpya. Lakini leo hii ninapokuandalia somo la leo, zimebaki tu siku 99 kabla ya mwaka 2020 kuisha. Hii ndio kusema kwamba tunaanza tena kujiandaa na baruti, zile hekaheka za kuhitimisha mwaka mpya 2020 zitaanza kuingia, mbwembwe zile za mwishoni mwa mwaka, nyimbo kadha wa kadha zitaanza kupigwa siku sio nyingi, kuashiria kwamba mwaka umefikia ukingoni. Sasa tunaenda kuukaribisha mwaka mpya 2021. Zikiwa zimebaki siku 99 kabla ya kuukamilisha mwaka 2020, nimeona nikuandalie orodha ya vitabu 10 ambavyo utapaswa kusoma kabla mwaka huu haujaisha. Kama utapaswa kusoma vitabu kwa siku hizi zilizobaki, basi soma hivi vitabu 10 nilivyokuwekea hapa. Na jikite katika hivi vitabu, soma kila kitu, fanyia kazi vile vitakavyokuletea matokeo makubwa, endelea kuifanyia kazi tena na tena na tena ili upate matokeo makubwa zaidi. Kitabu cha kwanza ambacho ningependa usome kwa siku hizi 99 zilizobaki ni kitabu cha The Secret of the Millionaire's Mind. Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na T. Harv Eker akiwa anazungumzia kuhusu mchezo wa fedha na kwa jinsi gani unaweza ukaufahamu kuanzia ndani. Eker anaanza kwa kusema kwamba kila kitu huwa kina pande mbili. Ukiangalia kwa mfano, ukizungumzia kuhusu juu, huwezi ukasahau kuzungumzia chini. Huwezi ukazungumzia mbele ukasahau kwamba kuna nyuma. Huwezi ukazungumzia urefu ukasahau kwamba kuna ufupi. Huwezi ukazungumzia kwamba kuna nani pembeni ukasahau kwamba kuna katikati. Yaani vitu vinaenda viwili viwili. Hivyo hivyo linapokuja swala zima la fedha, huwezi ukazungumzia fedha ile ambayo inashikika mkononi ukasahau kwamba hicho kitu kinaanzia ndani. Na T. Harv Eker amekigawa kitabu chake katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kuhusu ndani, mchezo wa ndani na jinsi gani ambavyo unaweza ukajibadilisha kwa ndani ili kuja kupata kitu ambacho ni cha nje. Ikumbuke kwamba fedha ambayo unaipata kwa nje ni matokeo ya kile ulichonacho kutoka ndani. Chukua kitabu hiki hapa ukisome na utajifunza mambo mengi kutoka ndani yake. Kitabu cha pili ni hiki hapa cha The Happy Pocket Full of Money cha David Cameron Gikandi. Ni moja pia ya kitabu kizuri sana ambacho kimezungumzia kuhusu fedha, lakini pia kwa kuzingatia mchezo wa ndani, yani ndani yako. Jinsi gani ambavyo unaweza ukajibadilisha ndani, ukabadilisha fikra zako kuhusu fedha na ukaweza kupata materials za fedha, karatasi. Kiufupi, fedha sio karatasi ambazo tunaziona kwa nje, ila karatasi ni kiwakilishi cha kile ambacho wewe unacho kutoka ndani mwako. Kadri unavyokuwa na karatasi nyingi, fedha katika mfumo wa karatasi zikiwa nyingi, maana yake na wewe kwa ndani yako hizo hizo fedha zipo nyingi, lakini kadri unavyokuwa nazo kidogo, maana yake pia ndani zipo kidogo. Hiki ni kitabu pia cha kujifunza, maana kina mambo mengi na kinaweza kukusaidia kwa kuzijua sheria za asili ambazo hizo sheria za asili zitakupelekea wewe kupata fedha. Kwa mfano kama sheria ya kichocheo na matokeo, the law of cause and effect, sheria ya quantum physics, amezieleza katika namna rahisi inayoeleweka na namna ambayo unaweza ukaitumia wewe kupata matokeo makubwa, hasa linapokuja swala zima la fedha. Kitabu cha tatu ambacho ningependa usome kabla siku hizi 99 hazijaisha ni kitabu cha Be Obsessed or Be Average. Be Obsessed or Be Average. Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na mwandishi Grant Cardone na Mwandishi huyu ameeleza kiundani sana ni kwa jinsi gani katika maisha unapaswa kuwa obsessed, unapaswa kujituma, unapaswa kujua kitu gani hasa unapaswa kufanya katika maisha, na hicho kitu kuhakikisha kwamba unakifanya, au la kuwa mtu wa kawaida, kufanya kama watu wengine wote wanavyofanya, kuishi maisha ambayo watu wengine wote wanaishi. Kitu pekee ambacho naweza nikakwambia ni kwamba ukiamua kuishi kama ambavyo watu wengine wanaishi, utaendelea kupata matokeo ambayo watu wengine wanapata. Lakini ukiamua kuwa obsessed, utapata matokeo ya tofauti. Grant Cardone anasema kwamba ya nini wewe uhangaike na rangi moja wakati una uwezo wa kupata rangi 7? Kwa nini? Kama wewe unaweza ukawa na afya njema, kwani kama wewe unaweza ukawa na utajiri, kama wewe unaweza ukawa na mahusiano mazuri, kama wewe unaweza kuwa na mali na vitu vingine vingi, kwa nini usivipate hivyo vyote? Kwa nini uhangaike na kitu kimoja, labda afya peke yake au mali peke yake au labda mahusiano peke yake na kusahau vitu vingine? Kuwa na kila kitu ambacho unakihitaji. Kisome kitabu hiki na kitakusaidia kufanya mambo mengi na kutimiza majukumu mengi ya ulionayo maishani. Kitabu cha 4 ambacho ningependa usome ni kitabu cha The Power of Relentless cha Wayne Allyn Root. Hiki ni kitabu ambacho kimezungumzia siri 7 za kupata mafanikio yasiyo ya kawaida. Siri 7 zitakazokupelekea kwenye uhuru wa kiuchumi na maisha ya ndoto yako. Kwa hiyo nakushauri pia uweze kupata hiki kitabu. Kiufupi, hivi vitabu viwili, kitabu cha Be Obsessed or Be Average na hiki kitabu cha The Power of Relentless, ni vitabu ambavyo huwa ninashauri kila mtu avisome. Ujumbe wake unaendana, japo uandishi ni tofauti, lakini pia namna ya uwasilishaji wa huo ujumbe imetofautiana kidogo, lakini pia namna vile vitu utakavyojifunza kutoka kwa hawa watu na msukumo utakaopata ni tofauti. Kwa sababu kwa mfano kama huyu hapa Wayne Allyn Root anakuambia moja ya kitu ambacho haupaswi kuchukulia poa au ambacho hakipaswi kukatisha tamaa ni pale watu wanapokuambia hapana, haiwezekani, hatuwezi kukupa hiki, hakijawahi kufanyika. Yeye kwake anasema hiyo ni motisha ya kwake kusonga mbele, na ameeleza vitu vingi sana jinsi alivyokuwa na ndoto kubwa akaweza kuzifanyia kazi na akaweza kuzitimiza, hata pale baada ya kuwa ameambiwa hapana, akawa anachukua hatua yani zaidi na zaidi na zaidi mpaka pale atakapopata ndio moja. Kwa hiyo na wewe siku zote katika maisha pigana kupata ndio moja, hata kama zitakuwepo hapana 100. Kitabu kinachofuata ni kitabu cha Steve Jobs kilichoandikwa na Walter Isaacson. Hii ni tawasifu ya mwanzilishi wa kampuni ya Apple. Kuna mengi sana ya kujifunza na ni moja ya tawasifu ambazo nimekuwa nikishauri watu wasome. Mtu akiniuliza naomba kujua tawasifu gani naweza nikasoma, naambia chukua Steve Jobs ya Walter Isaacson. Kwa hiyo kwenye orodha ya vitabu ambavyo utasoma, basi mojawapo ya vitabu hivyo ni hii tawasifu ya Walter Isaacson ambayo inaitwa Steve Jobs. Utajifunza mengi sana kutoka kwa gwiji huyu, ikiwepo swala zima la focus, swala zima la ndoto, swala zima la kuona mbali, swala zima la kuajiri na kuwa na watu wazuri katika kampuni au katika biashara yako, na mambo mengine mengi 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 sana. Kitabu cha sita ambacho unapaswa kusoma kabla siku hizi 99 hazijaisha ni kitabu cha Kutoka Sifuri Mpaka Kileleni. Mwandishi wa kitabu hiki ni mimi mwenyewe, na ndani yake kuna mengi sana yatakayokuwezesha wewe kufanyia kazi malengo, ndoto ambazo unazo kwa hizi siku 99 zilizobaki, lakini pia kwa siku zitakazokuwa zinafuata. Nina uhakika siku ukichukua nakala ya kitabu hiki na ukaisoma Na kuanza kufanyia kazi kile kilicho kwenye hiki kitabu, ndio siku utakapokuwa umeanza mwaka wako mpya. Kwa hiyo kwako mwaka mpya haupaswi kusubiri mpaka ifike tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Mwaka mpya wako utaanza baada ya kuwa umechukua kitabu hiki hapa. Kitabu cha saba ambacho unapaswa kusoma kabla mwaka huu haujaisha ni kitabu cha Maajabu ya Kuweka Akiba. Ni wazi kwamba fedha ni kitu muhimu sana katika maisha, inahitajika katika maeneo mengi sana. Kila unapoamka mpaka unapofika jioni, asilimia kubwa ya vitu unavyofanya vinahitaji fedha, kuanzia maji unayokunywa, kuanzia kitanda ulichokuwa umelalia, kuanzia simu unayoshika, kama unapiga vocha unayoweka, kama unaenda kula chakula kinahitaji fedha, kama unaenda kutumia usafiri ni fedha. Yaani karibia kila kitu kinahitaji fedha. Upo usemi kwamba baada ya hewa ya oksijeni kwa umuhimu, kinachofuata ni fedha. Kitabu cha Maajabu ya Kuweka Akiba kimekufundisha mbinu na kanuni ambazo unaweza ukazitumia kujipatia fedha ambazo zitakusaidia katika kutimiza majukumu kama hayo hapo. Kichukue, kisome na hakika utajifunza mengi na hautajutia kwa hizi siku 99 zilizobaki. Na kuwekea link kwenye description, ibonyeze hiyo link, nenda kakichukue sasa hivi, nao utafurahia. Na hakika baada ya hizo siku 99 kuisha, utanipigia simu na kuniambia kweli kitabu cha Maajabu ya Akiba kimenionyesha maajabu. Kitabu cha 8 unachohitaji kusoma kabla ya siku hizi 99 hazijaisha ni kitabu cha Elon Musk. Kitabu hiki kimeandikwa na Ashley Vance, na kinazungumzia kuhusu huyu mwanzilishi wa kampuni ya Tesla, SpaceX, na jinsi ambavyo inaibadilisha dunia. Kiukweli Elon Musk ni mmoja wa watu ambao ukisoma tawasifu yake utajifunza mambo mengi sana, na wewe utaanza kuchukua hatua za tofauti kulinganisha na ulivyokuwa mwanzoni. Utaanza kujituma zaidi, lakini pia utaanza kufikiria nje ya box. Ukiangalia mtu kama Elon Musk ambaye anaendesha makampuni karibia 8 mpaka sasa hivi, na hayo makampuni yote yanafanya vizuri. Kampuni yake ya Tesla ambayo inatengeneza magari ya umeme, kampuni yake ya Solar City ambayo inatengeneza sola za umeme japo ipo pamoja na Tesla zimeshikana, na inatengeneza mabati ya umeme ambayo gharama yake pamoja na ujenzi na kila kitu ni sawa na mabati, yani karibia ni sawa na haya mabati mengine. Kwa hiyo wewe unaweza ukaweka bati kwenye nyumba yako, lakini bati la umeme, ukawa hauhitaji tena sola, na ukawa na umeme wa kutosha kiasi utahitaji pia kuwapatia hata watu wengine. Kampuni zake nyingine zipo ikiwepo kampuni ya Boring, kampuni ya Starlink na nyingine nyingi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana anafanya na kuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwa gwiji huyu Elon Musk. Kitabu cha 9 ambacho ningependa usome ni kitabu cha Maajabu ya Kusoma Vitabu. Pengine kinaweza kingekuwa kitabu chako cha kwanza au cha pili kwenye huu mfululizo ambacho utapaswa kusoma ili uweze kujua hasa ni maajabu gani yaliyo katika kusoma vitabu. Kuna mengi sana nimezungumzia katika hiki kitabu, kuna mengi sana utajifunza, na pengine hiki ndicho kitakupa mwanga wa kusoma vitabu vingine vyote vilivyobaki. Pata toleo la pili la kitabu hiki ambalo linapatikana katika mtandao wa Get Value. Ninaenda kuwekea link hapo chini ili uweze kukipata hiki kitabu, pengine uanze kusoma hiki kikiwa cha kwanza. Kitabu cha mwisho ambacho utapaswa kusoma ni kitabu cha Maisha Yako, na mwandishi wa kitabu hiki ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hapa unahitaji wewe mwenyewe kujijua mambo ambayo unafanya kila siku, mwenendo wako kifedha, mwenendo wako, nidhamu yako, uaminifu wako, vitu unavyofanya, yani uone hivi kweli unapiga hatua.
Unaweza ukawa unakimbia unakimbia, lakini kumbe uko kwenye treadmill, umekimbia masaa mawili, lakini kumbe uko pale pale tu unazunguka. Sasa kitabu cha maisha yako kinahitaji kuonyesha kwamba walau unapiga mwendo, hata kama unakwama, kuna sehemu unakwama, lakini walau kuna hatua fulani unapiga, walau kuna sehemu fulani unaelekea. Na hiki kitabu cha maisha yako kiendane na ndoto zako, kiendane na malengo yako, kiendane na kipaji chako au ujuzi wako. Kila mara jiulize, jihoji, jifuatilie kuona kama bado kweli upo kwenye mstari au tayari umeshahama kwenye mstari. Usipokuwa mtu wa kujihoji, usipokuwa mtu wa kujifuatilia katika maisha yako, utajikuta unaenda, yani kila siku zinapita, inakuja asubuhi, inakuja jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, lakini mwisho wa siku hamna kitu chochote, hamna hatua yoyote ambayo unapiga. Nikushukuru sana kwa wakati wako. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa ajili ya mafunzo zaidi ambayo yanazidi kuja hapa. Asante sana, kila la heri.